Asante sana. Asante sana kiongozi Goodluck kwa kunipa nafasi hii jioni ya leo. Kwanza kabisa ni wapongeze wote ambao mpaka sasa wanaendelea kuingia kwenye mkutano, na pia ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapa afya na nguvu. Lakini kwa wale wageni nipende kuwapongeza kwa sababu mmefika mahali ambapo ni wengi sana wanahitaji kufika, lakini hawajapata mtu yeyote wa kuwaongoza. Kwa hiyo karibuni sana kwenye mafunzo haya, na leo tutajifunza kwa kina kile ambacho huenda umepata introduction au yule aliyekualika alikwambia utajifunza kuhusiana na programu ya kisasa kabisa ambayo inatuwezesha sisi sote kuweza kuungana pamoja. Na programu hii tunayoenda kujifunza ambayo tunaifanya sisi ni programu ambayo inatufaa sana kwa sababu inalandana kabisa na kile ambacho utamaduni wetu tunafanya kila siku. Sisi tuna utamaduni wa kushirikiana katika kila jambo ambalo tunafanya, na ndio maana hata katika jamii zetu tuna nyenzo mbalimbali za kijamii ambazo tunazitumia kama sehemu ya ushirika, kushirikiana. Ndio maana huwa tunafanya harambee, labda mtu ana harusi, basi ataitisha watu kadhaa, marafiki zake, atawashirikisha na watachanga fedha. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kuwa pamoja au kuungana inaweza kusababisha jambo kubwa ambalo mtu asingeliweza kufanya akiwa peke yake. Tuna nyenzo nyingi, vikoba, SACCOS, hisa, bima na kadhalika. Vyote hivyo ni vitu ambavyo vimewekwa kama nyenzo za kusaidia watu kuweza kuungana na wenzao ili kuweza kufanikisha jambo. Lakini tunajua nyenzo hizo zote huwa zina mapungufu mbalimbali, yaani hazina nitumie lugha gani? Nasema hazina ubora kwa 100%. Zote zina mapungufu mengi. Hata watu wengine wamefikia mahali wamekuwa wanaacha kukusanyika katika baadhi ya vitu. Kwa mfano, baadhi ya watu hawataki vikoba kwa sababu waliwahi kuibiwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo leo tunaenda kujifunza teknolojia ambayo imekuja kusuluhisha kila kitu katika mambo haya. Kwa hiyo tunaweza kushirikiana sasa katika njia ambayo inaleta haki na usawa, uwazi na kadhalika, kama tutakavyoenda kujifunza. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu tunajua kila mtu ulimwenguni anapenda ushirikiano, na utakubaliana na mimi kabisa kwamba watu waliofanikiwa ni watu ambao wamekuwa na watu wengi nyuma yao. Mfano mzuri ni wachezaji wa mpira wa kimataifa hulipwa fedha nyingi kwa sababu ya wingi wa mashabiki ambao wanatazama mpira. Unaweza kufikiria hata matajiri wakubwa kama yule tajiri aliyetengeneza Facebook, kijana mdogo, lakini amepata ufanisi wake kwa sababu ya watu wengi sana ambao wanatumia Facebook. Kwa hiyo anaweza kuwafikia watu wengi na kwa pamoja wanaweza kumsaidia yeye kujenga uchumi. Kwa hiyo tukiwa na nyenzo, kila mmoja anaweza kufanikiwa. Sasa nyenzo tunayoenda kutumia ni nyenzo ya kisasa ambayo imetengenezwa katika teknolojia ambayo inasikika sana leo, teknolojia inayoitwa blockchain ambayo imeleta mapinduzi kabisa katika ulimwengu wa leo. Na teknolojia hii inaangaziwa sana kote kote ulimwenguni na watu mbalimbali, kwa sababu teknolojia hii inaleta ufanisi katika mambo mengi. Kwa hiyo watu wengi wanataka kuitumia teknolojia hii na watu wengi wanaleta bunifu za kila aina ambazo zinategemea kufanya kazi pamoja na mfumo huu wa blockchain ambao leo tutauzungumzia kwa kifupi, kwa sababu huo ndio uliobeba ile programu ambayo tunaenda kufanya au programu ambayo tunaifanya ambayo pia tumekualika wewe uweze kujifunza kuhusiana nayo. Teknolojia hii ya blockchain ni teknolojia mpya kabisa ambayo imekuja kuleta mapinduzi katika mifumo ya kisasa ya internet. Na teknolojia hii ina tofauti kubwa na teknolojia ya internet ambayo tumekuwa tukitumia kwa kawaida, kwa sababu hii inawezesha kurekodi na kutunza taarifa mbalimbali, hasa taarifa za miamala katika daftari ambalo ni wazi, ni daftari la kidigitali, lakini utaratibu unaotumika ni kwamba taarifa zile zinazotunzwa haziwezi tena kubadilishwa, na pia huwezi, hata yule aliyeziweka hawezi kuzibadilisha, huwezi kuziingilia au kufanya udukuzi katika taarifa hiyo. Utakubaliana na mimi kwamba mifumo ya kisasa ina udhaifu mkubwa, ndio maana tunasikia udukuzi, benki zinaweza kudukuliwa, wahalifu wakaiba fedha, au taarifa mbalimbali zinaweza kubadilishwa Na hivyo hata mtu anaweza kukosa haki yake. Kwa hiyo changamoto hiyo imeondolewa na teknolojia hii ya blockchain. Teknolojia hii ya blockchain inawekewa ubora au inapewa ubora kwa sababu mfumo wake hautunzwi katika kompyuta moja kama mifumo mingine ilivyo. Unaweza kukubaliana na mimi kwamba iwapo unafanya kazi katika website fulani au mtandao fulani, unaweza kuona mtu fulani anaweza kubadilisha, mmiliki wa ule mtandao anaweza kubadilisha mambo yoyote, jambo lolote, au hata kuzima usiweze kutumika tena. Lakini hiyo hali ni tofauti katika blockchain kwa sababu utunzwaji wa taarifa zile umetapakaa katika washiriki ambao wana kompyuta zenye nguvu zinazoweza kuhifadhi ule mtandao. Hivyo taarifa zinapoingizwa katika mfumo wa blockchain hutunzwa katika mamilioni ya kompyuta kwa wakati mmoja. Kwa hiyo si rahisi kuzibadilisha tena, kwa sababu iwapo unataka kuzibadilisha, basi utalazimika kuzikusanya kompyuta zile kwa wakati huo huo na uweze kubadilisha zile taarifa kwa kila kompyuta moja moja kwa wakati ule ule. Hilo jambo haliwezekani. Kwa hiyo tunazungumzia usalama wa hali ya juu kabisa kwa sababu ya ule muundo wa teknolojia hii ya blockchain. Hii teknolojia ya blockchain haina mmiliki, badala yake huendeshwa na wale washiriki, wale ambao wanamiliki zile kompyuta zenye nguvu ambazo zinabeba ule mfumo, na wale washiriki wake hupata tuzo au hupewa incentives kwa ajili ya wao kushiriki kuboresha mfumo huo au kusaidia mfumo huo uweze kuendelea kufanya kazi. Na kama umewahi kusikia watu wanafanya mining kama Bitcoin mining, basi wale ndio washiriki ambao zile kompyuta zao wanazofanyia mining ndizo zilizobeba mfumo wa blockchain. Kwa hiyo mfumo huu haumilikiwi katika kompyuta moja. Washiriki wake wote ambao wametapakaa ulimwenguni wanakuwa ni sehemu tu ya wale wenye vifaa vinavyobeba mtandao ule. Lakini jambo kubwa ni kwamba hawana uwezo wowote wa kubadili chochote katika ule mfumo wakati kinapoingizwa katika blockchain au katika mtandao huo wa blockchain. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba teknolojia hii ya blockchain ni teknolojia ambayo ina sifa nyingi ambazo tulizihitaji kabisa katika kipindi hiki tunachoishi. Sasa blockchain inatumiwaje? Kwa nini tunataka blockchain au kwa nini blockchain ilikuwepo? Blockchain imebuniwa hasa mwanzoni kabisa ya miaka 2008, 2009, blockchain ya kwanza ilitengenezwa na kazi yake ilikuwa ni kusaidia sarafu mpya za kimtandao ambazo zinatumika kama fedha. Sarafu hizi zilikuwa zikiwezeshwa kutumika kupitia teknolojia hii ya blockchain, na jambo hili lisingeliwezekana kupitia internet ya kawaida, kwa sababu internet ya kawaida haiwezi kutuma vitu vyenye thamani, kwa sababu ina sifa ya kutunza kopi. Ukituma email utabaki na kopi vile vile, ukituma message utabaki na kopi, ukituma picha, muziki, kitu chochote ambacho unaweza kutuma kwa internet unabaki na nakala yake. Lakini sasa teknolojia hii ya blockchain iliwezesha kutuma vitu vyenye thamani kwa sababu haibakizi kopi kutoka kwa yule mtumaji. Kwa hiyo sarafu ya Bitcoin ndiyo iliyoanzishwa pamoja na blockchain ya kwanza. Hayo ni matumizi ambayo mpaka leo yanatumika kwa blockchain, lakini yamebuniwa matumizi mengine zaidi. Sasa hivi unaweza kutumia blockchain kwa ajili ya kutuma vitu vyenye thamani zaidi ya fedha, vitu vyenye thamani ambavyo viko katika hali ya kidigitali. Tunasema hizo ni digital asset. Watu wanaweza kuuziana vitu kama nyumba na kadhalika, au kazi za sanaa ambazo zinaitwa NFT kwa kutumia blockchain. Na pia watu wanaweza kununua vitu visivyo katika ulimwengu halisi, tunaita metaverse. Unaweza kununua kiwanja, nyumba au kitu chochote ambacho kiko katika ulimwengu ambao tunaita ni visual world, na hii ndio teknolojia ambayo inaitwa metaverse. Kile kitu unakimiliki si kitu ambacho unaweza kukishika, lakini kina thamani kubwa hata zaidi ya vitu ambavyo tunaweza kuvishika. Hayo ni matumizi mengi ya blockchain, lakini kuna matumizi lingine ambalo linaitwa ni smart contract. Nitazungumzia kidogo smart contract kwa sababu programu tunayoifanya ni smart contract. Hizi ni application ambazo sasa zinaweza kuendeshwa kwa kutegemea mfumo wa blockchain. Kwa hiyo iwapo wewe ni mbunifu, unaweza kubuni application ambayo ina matumizi mazuri katika jamii, ukaikamilisha na ukaiweka katika blockchain. Sasa hiyo tunaita ni smart contract kwa sababu Inatuwezesha sisi kufanya nayo kazi bila kuwa na mtu wa tatu au kuwa na mtu kati. Tunaweza kusema kwamba teknolojia mtandao, katika teknolojia ya blockchain tumeondoa yule mtu kati ambaye anasimama pale kama benki. Kwa hiyo hizi smart contract pia ni application ambazo zinatuwezesha sisi kuinteract bila kuwa na mtu wa kati. Ni application ambazo zinafanya kazi katika mfumo wa blockchain na zinajiendesha zenyewe. Kwa hiyo tunaweza kusema nini kuhusiana na smart contract? Hizi application zinakaa katika mfumo wa blockchain kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Hata wewe iwapo ni mbunifu ambao unaweza kubuni programu mbalimbali, waweza kutengeneza hizi smart contract. Sifa yake kubwa ni kwamba zinajiendesha zenyewe, lakini haziwezi kuzidishwa. Hata yule ambaye ni mtengenezaji hawezi kuzizima au kubadilisha jambo lolote zinapokuwa zimewekwa katika blockchain. Kwa hiyo tunazungumzia ule usalama wa hali ya juu. Mtu binafsi hata kama ni yule mtengenezaji hawezi kufanya maamuzi yoyote ambayo yanaweza kuathiri wengine, kwa sababu tayari ikishakaa kwenye blockchain basi itafanya kazi kulingana na sheria ambazo yule mtengenezaji ameziwekea. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hizi ni application za kisasa kabisa ambazo zimebeba usalama wa hali ya juu na ndizo programu ambazo zinafanya teknolojia ya blockchain iweze kutufaa watu wa aina zote, kwa sababu application hizi zina matumizi kwa watu wa kawaida na hata watu ambao wana matumizi maalum. Smart contract hazihitaji kuwa na kampuni au mtu ambaye anaziendesha. Kwa hiyo hakuna msimamizi, zina uwezo wa kujiendesha zenyewe. Kwa hiyo ni gharama nafuu sana kuendesha hizi smart contract. Hizi ndizo application ambazo zinakuja kuchukua sehemu ya application zingine za kidigitali ambazo tunazitumia leo kwa sababu ya ubora wake, usalama wake na vile vile urahisi wake katika matumizi. Kwa hiyo katika hizo smart contract, sisi kama jumuiya tumechagua smart contract moja ambayo inaitwa Forsage, ambayo hii ni application iliyo katika blockchain ambayo haimilikiwi na mtu yeyote wala haina mamlaka ya kati. Ameweza hizi application tunaziita decentralized application kwa sababu tu ya ile sifa kwamba hakuna mmiliki au mtu ambaye anaiongoza. Kwa nini tunapendezwa na kitu hicho? Ni kwa sababu iwapo application inaongozwa na mtu fulani au mtandao unaongozwa na mtu fulani, maamuzi yake binafsi yanaweza kuathiri kila kitu. Lakini kwa sababu hizi zinajiendesha zenyewe kwa kupitia teknolojia hii ya blockchain, basi zitaendelea kufanya kazi kama zilivyo. Kwa hiyo kama umependa utendaji wake jinsi ulivyo leo, ndivyo utakavyobaki siku zote. Kwa hiyo tunapendezwa sana na kutumia application hizi za kisasa, hasa hii ambayo inaitwa Forsage. Application hii ya Forsage imetengenezwa kwa lengo la kuunganisha watu na kuwasaidia kukuza uchumi kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tunaungana hapa tukiwa kama jumuiya ambayo inatumia application hii, na wewe tumekualika leo ili uweze kujifunza kuhusiana na application hii aina ya Forsage, na tutajifunza kwa kina kuhusiana na jinsi inavyoweza kukusaidia wewe na jamii yako, marafiki zako na familia yako kwa ujumla mtakapoamua kuitumia teknolojia hii na hii application yetu ya Forsage leo. Sifa zake ni nyingi sana, lakini hapa tumechambua baadhi ya sifa ambazo zimetupendeza sana na sisi sote tukaamua tutengeneze jumuiya ambayo inatumia application hii kama nyenzo ya kutuunganisha, lakini zaidi ya kutuunganisha, nyenzo hii inatuwezesha kukuza kipato, yaani kutengeneza uchumi wetu uweze kuwa mzuri na kutoka katika hali ya umaskini. Kwa hiyo tumeona kuna uwazi wa 100%. Hakuna chochote ambacho kimejificha pindi unapotumia application hii. Lakini sifa nyingine nzuri zaidi ni kwamba hii ni decentralized, hakuna bosi au mtu kati ambaye anaweza kubadili chochote ili kuweza kuathiri kwa njia yoyote ile katika programu hii. Lakini pia fedha zako zinakuwa salama siku zote na hakuna yeyote anayeweza kukuibia kwa sababu application hii haitunzi fedha, bali fedha utatunza wewe mwenyewe. Malipo yako yatakuja katika mkoba wako wa kidigitali au cryptocurrency wallet ambao wewe peke yake ndiye mwenye uwezo wa kucontrol mapato yako. Lakini malipo yake hulipwa papo hapo, Hakuna ucheleweshwaji wa mapato, kwamba unapofanya kazi malipo saa hiyo hiyo yanaingia katika pochi yako ya kidigitali. Inajiendesha yenyewe kwa sababu imewekwa kwenye blockchain kama nilivyoeleza vizuri, na pia hakuna ada ya uendeshaji, na vile vile unaponunua nafasi katika mfumo huu hutahitajika kuinunua mara ya pili. Unaweza kuanza au kuwa mwanachama unayetumia Forsage kwa kutumia kiingilio kidogo sana. Kwa tunasema hii ni moja kati ya biashara ambazo ni chache sana ambayo ni low risk, sababu tunajua jinsi biashara zilivyo na riski kubwa ya kupoteza fedha nyingi, lakini kwa Forsage hii tunasema ni low risk kwa sababu uwezekano wa kupoteza kile kitu kidogo ulichoanza nacho ni iwapo wewe hutataka kutumia mfumo huu, lakini iwapo utautumia basi huna lolote lile la kupoteza. Kwa hiyo tunakukaribisha katika jumuiya yetu, tukiwa ni jumuiya ambayo inashirikiana ili kufikia mafanikio, na dhamira yetu kuu ni kuwezesha jamii, familia ulimwenguni pote kufikia ndoto zao. Kwa hiyo karibu ili uweze kutimiza ndoto zako popote pale ambapo umekwama, basi tunakuhakikishia kwamba Forsage Smart Contract ndio suluhisho ambalo litakuwezesha wewe kufikia ndoto zako. Basi kufikia hapo, tukumbuke mambo haya mawili kwamba Forsage si network marketing company. Hii sio kampuni. Nilisema Forsage ni application ambayo haina mmiliki yoyote wala hakuna kampuni nyuma yake. Na pia hii sio investment, sio uwekezaji. Kwa hiyo hatusemi tunawekeza fedha katika Forsage. Tunakuja kufanya kazi ambayo nitaelekeza vizuri kabisa jinsi inavyofanyika. Kwa hiyo kwa mambo haya mawili bila shaka unaanza kuona sasa hichi ni kitu gani. Sasa ili uweze kuelewa jinsi Forsage inavyofanya kazi, nitakushauri uweze kusahau vyote ambavyo ulikuwa unavijua kuhusiana au vile ulivyokuwa ukidhania kwamba Forsage ni. Kwa hiyo tunasema empty your cup. Hakikisha una uhusianishi Forsage na kitu chochote, hata kile ulichowahi kukifanya mapema, na ukifanikiwa kufanya hivyo, basi tutaelewana. Utatoka hapa ukiwa umeelewa vizuri Forsage ni nini na inafanyaje kazi. Basi baada ya kukumbuka hayo, acha tuone ubunifu uliotumika katika kutengeneza programu hizi. Forsage ina programu mbili ambazo zinafanya kazi ndani yake, na sio mbili tu, kuna programu kadhaa zinaweza kuwa tatu au nne, lakini sisi tunapendezwa kuanza na hizi programu mbili za kwanza ambazo ni Forsage X3 pamoja na Forsage X4 kama mnavyoona katika sehemu hii hapa. Hii hapa ni programu yetu ya kwanza na hii ni programu ya pili ambayo ni Forsage X4. Kwa hiyo hii Forsage X3 imetengenezwaje? Basi hapa kuna nafasi 12 na hizi ni mgawanyo katika smart contract ambapo zimegawanyika katika sehemu 12. Unaweza kuona hizi, na nitatumia lugha ya level ya kwanza, ya pili mpaka level ya 12. Sasa level hizi zina thamani tofauti tofauti. Level ya kwanza ina thamani ya $5, level ya pili ina thamani ya $10, level ya tatu ina thamani ya $20. Sasa ukiangalia utaona kwamba kila level thamani yake ni mara mbili ya level iliyoitangulia. Ndio utaona hapa ni 40, 80 mpaka level ya pili ni level ya mwisho kabisa ya 12 ni 9,900, na hizi ni dola 9,900. Ndivyo ilivyo pia programu ya Forsage X4, thamani yake ni sawasawa na thamani ya programu ya Forsage X3, lakini tutaenda kuona tofauti zilizopo kati ya programu ya Forsage X4 pamoja na Forsage X3. Kwa hiyo hapa tukumbuke nini? Tukumbuke kwamba tuna level 12 katika Forsage X3 na Forsage X4, na tukumbuke kwamba katika level hizi 12 kila level ina thamani sawa na level iliyotangulia. Kwa level ya kwanza ni $5 na level ile ya mwisho kabisa ni $9,900 kwa programu zote mbili za Forsage X3 na vile vile Forsage X4. Sasa unawezaje kuanza kutumia application hizi kabla hatujajua zinakulipaje? Kwanza kabisa, ili uweze kufungua akaunti yako kwa mara ya kwanza utatumia $10 ambazo $3, $5 za kwanza zitafungua nafasi ya kwanza kabisa kwenye Forsage X3 na $5 zingine zitatumika kufungua programu ya pili, ile nafasi ya kwanza kabisa. Kwa hiyo $10 zitakapofunguka, basi utakuwa tayari una account na hapo uta login kuweza kununua tena sehemu ya zile smart contract zinazobakia, na zile utazinunua hatua kwa hatua kulingana na kiasi ambacho unataka kuanza nacho. Sasa hapa nitaonyesha kwa mifano jinsi programu hizi zinavyofanya kazi, jinsi zinavyoweza kukusaidia wewe kutengeneza fedha. Na kama tulivyozungumza mwanzoni, hii ni nyenzo ambayo inatuwezesha sisi kushirikiana. Kila kitu ambacho tunafanya katika jumuiya, asilimia kubwa vinahusisha ushirikiano. Biashara yoyote ile ambayo unaifanya itakuhitaji uwe na watu kadhaa ambao watashiriki kama wateja, lakini unaweza kushirikiana nao kama washirika. Sasa hapa hatuna wateja, bali tuna washirika katika biashara. Na mshirika wa kwanza ambaye utakuwa unashirikiana naye ni yule ambaye amekukaribisha hapa leo, na hapa katika mfano huu tutamuita ni upline. Alafu wewe ndio utakuwa mshirika wake wa kwanza ambaye unashirikiana naye kwa ukaribu kabisa. Sasa hapa tuangalie mifano ya malipo katika programu hizi yanavyofanyika. Unapotaka kuanza kufanya biashara ya Forsage, tunakushauri uactivate level nyingi kadri unavyoweza, yaani uanzie nafasi ya juu. Kwa nini? Kwa sababu kama ulivyoona thamani ile ya level ya mwisho dola 9,900, maana yake ni kwamba kadri unavyopanda juu mapato yako yanakuwa makubwa vile vile. Kwa hiyo hapa ukiwa unashirikiana vizuri kabisa na upline wako, nafasi yako ni hii hapa. Hapa ulinunua ile level ya kwanza kwa $5, level ya pili kwa $10 na kadhalika na kadhalika, kulingana na uwezo ambao ulitaka kuanza nao. Na hapa sasa utaanza kazi yako ya kwanza, wewe na upline wako pamoja na timu nzima. Bila shaka mtaanza kutafuta watu ambao watakuwa ni washirika wengine, kwa sababu tunajenga jumuiya. Na mshiriki wa kwanza atakapokuja, utamuuzia nafasi ile ambayo wewe ulikuwa tayari umeinunua, na atakulipa thamani sawa sawa na ile uliotoa wewe kununua nafasi ile ambayo katika level ya kwanza ilikuwa ni $5, na zile $5 zitarudi katika wallet yako. Level ya pili atakapoiactivate atakulipa thamani yake ambayo ni $10. Level ya tatu atakulipa thamani yake ambayo ni $20. Level ya nne, level ya tano, level ya sita mpaka itakapofika level ya 12. Vile vile mtu ambaye atakuja kuchukua nafasi ile ya pili atakulipa kama vile yule yule wa kwanza katika level zote ambazo yeye ataziactivate. Malipo yote haya yatakuja katika wallet yako ya kidigitali ambayo inatunza fedha zako. Kumbuka hapa tunatumia sarafu za kidigitali ambazo thamani yake ni sawasawa na dola, sarafu ambayo inaitwa BUSD. Na kama wewe ni mgeni, basi bila shaka utaelekezwa vizuri kabisa kuelewa sarafu hizi na thamani zake na jinsi zinavyoweza kutumika. Basi utakapokuwa tayari umepata watu wawili, partners wawili ambao tayari na wewe unaendelea kushirikiana nao ili na wao wauze nafasi hizi, haimaanishi kwamba hapa nafasi hizi zimejaa. Bado kuna ile nafasi ya tatu, na nafasi hii ya tatu sasa itakapochukuliwa, hii nafasi ya tatu malipo yake yatakuwezesha wewe kuzifungua upya nafasi hizi tatu ili ziweze kubaki wazi, na haya malipo hayatakuja kwenye wallet yako, bali yataenda kwa yule unayeshirikiana naye ambaye ni upline wako. Kwa hiyo malipo haya hayatakuja kwenye wallet yako, bali yataenda kwa upline kwa sababu ya kazi kubwa ambayo anafanya pamoja na wewe. Lakini faida utakayopata ni kwamba itakusaidia kufungua upya nafasi hizi. Kwa hiyo hawa walioko hapa wataenda kwenye database na nafasi zitabaki wazi kwa ajili ya wewe kurudia au kuendelea kusajili watu wengine kulingana na idadi ya watu ambao unapenda kuwasajili. Kwa hiyo tendo hili linajirudia tena na tena bila mwisho. Kwa hiyo kila unaposajili yule mtu wa tatu, basi utakuwa umetengeneza mzunguko mmoja uliokamilika na utapata nafasi ya kuendelea kusajili watu wengine tena. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi unavyoweza tu kujitengenezea kipato kikubwa katika mizunguko hii ambayo unaendelea kusajili watu hatua kwa hatua. Kumbuka hawa ambao tayari ni partners wako nao wanaendelea na biashara, kwa hiyo na wao wataendelea ku upgrade. Kwa hiyo wewe unapaswa kuendelea kununua level zinazofuata. Kama hujaanzia level ya 12, basi fedha unazopata huku zinakutosha kuendelea kununua level zinazofuata. Kwa mfano kama ni level tatu hizi tu hapa, japo hatupendekezi mtu yote aanzie level za chini namna hii. Hii ni kwa dhumuni la mfano. Huyu hapa atakuwa amepata dola 35 mara mbili, kwa maana huyu amemlipa huyu dola 5, huyu kamlipa dola 10 na huyu kamlipa dola 20. Kwa hiyo huyu wa kwanza tu hapa alimlipa dola 35 na huyu wa pili pia atakuwa alimlipa dola 35, jumla ni dola 70. Na nafasi inayofuata hapa ni nafasi ya juu ambayo itamlipa mapato makubwa zaidi ambayo ni dola 40. Kwa hiyo ataweza kuinunua kwa kutumia mapato ambayo tayari yako kwenye wallet yake, na akiupgrade sasa mapato yake yatakuwa, kwa sababu hawa watakapokuja kwa upgrade nao pia Watamlipa dola 40 kila mmoja ambaye atai-upgrade level hii, na hivyo hivyo ataweza kuendelea mpaka kufika level ya 12. Kwa hiyo haya ni maajabu mengine kwamba unapoanza Forsage basi unaweza kupata fedha za kuupgrade mpaka level ya 12 bila kurudi mfukoni kuchukua tena fedha kwa ajili ya kuupgrade level zako. Kwa hiyo hivyo ndivyo ile programu ya Forsage X3 inavyofanya kazi, na iwapo umeelewa vizuri hapa, basi tutaenda kuiangazia tena ile programu ya pili ambayo ni Forsage X4. Sasa hii Forsage X4 yenyewe inafanyaje kazi? Programu ya Forsage X4 tulizungumzia kuhusiana na thamani yake. Thamani yake ya kununua zile level ni sawa sawa na ile Forsage X3, lakini tofauti na X3 ni kwamba sasa katika Forsage X4 kuna nafasi sita, sio nafasi tatu. Lakini tofauti ya pili ni kwamba watu ambao wataingia katika Forsage X4 si watu pekee ambao wewe umewasajili. Badala yake hapa timu nzima itashiriki katika kuweka watu hapa, kama jinsi wewe pia utashiriki kuwaweka watu wengine, na hii kazi inafanywa na mfumo. Kwa hiyo unaweza kukuta watu wameingia katika nafasi zako na malipo yamekuja kwako, lakini watu hao hukuwafanyia kazi wewe. Kwa hiyo hii ni kazi ya jumuiya, ni kazi ya ushirikiano na ni kazi ambayo inavutia sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanaona jinsi X4 inavyofanya kazi katika njia nzuri na inaingiza mapato mazuri sana pia. Kwa hiyo hapa kumbuka wale watu ambao uliwasajili kule, wale watu watatu waliactivate programu zote mbili. Kwa hiyo yule wa kwanza aliyekulipa kule kwenye X3 hapa atamlipa upline wako. Kwa hiyo malipo haya ya yule mtu wa kwanza ya X3 ndio yataingia kwenye wallet yako, lakini kwenye X4 haya yatapanda kwa upline, na vile vile mtu wa pili malipo yake hayataingia kwenye wallet yako, bali yataenda kwa upline. Lakini yule mtu wa tatu, kama unakumbuka kwenye X3 alifanya recycle, malipo yake yalienda kwa upline, lakini hapa malipo yake yanakuja kwako, yanakuja kwenye wallet yako. Na huyu ni mtu ambaye anaanza kukulipa. Mtu wa nne pia atakulipa direct mapato kwenye wallet yako, na vile vile mtu wa tano atakulipa malipo yote 100% katika wallet yako. Kwa hiyo hapa utakuwa umeshalipwa na watu watatu, na yule mtu wa mwisho sasa, kama ilivyokuwa kwenye X3, basi huyu atakusaidia wewe kufanya recycle. Na recycle maana yake ni kwamba nafasi zote zitaachwa wazi kwa ajili ya wewe kusajili watu kwa ajili ya mzunguko mwingine tena. Na hapa unaweza kuendelea tena na tena na tena mara nyingi kadri unavyotaka. Kwa hiyo unaweza kuona mpangilio huu wa X4 umekuwa tofauti kidogo na ule wa X3, lakini programu zote ni nzuri sana na zote zinakupa kipato cha kutosha kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona nafasi hizi ni nyingi, lakini hii ni kazi ya jumuiya. Nitaenda kuonyesha baadaye jinsi unaweza kupata mapato kutoka katika timu hata kwa watu ambao wewe hujawasajili. Kwa hiyo hivi ndivyo X4 inavyofanya kazi, na bado utapata fedha pia huku kwa ajili ya kuupgrade, kwa sababu kwa mfano mtu huyu tu amepata zile dola 35 kwa watu watatu, na hapa ametengeneza dola 105. Kwa hiyo ni rahisi kabisa ku upgrade level zinazofuata. Kwa anaweza kwenda level 4 na hatimaye ataenda level 5 mpaka atakapofika level ya 12. Ndivyo itakavyokuwa rahisi zaidi iwapo ameanzia level za juu zaidi. Kwa hiyo unapoanza Forsage basi ni vizuri ukaanza kwa level za juu ili ubakize level chache za kuja kukamilisha kama tutakavyoona baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi ndivyo ambavyo wale wanaofanya Forsage, wale ambao wamefikia mafanikio makubwa wameweza kuitumia programu hii ambayo inatuwezesha sisi kutengeneza jumuiya ambayo ni jumuiya ya kidigitali, jumuiya inayoshirikiana katika mapato na kila mmoja anaweza kukuza uchumi wake. Sasa Forsage inaweza kutumiwa na watu wote. Unaweza kuintroduce Forsage katika jumuiya yako yoyote ambayo unaitumia, iwe ni kikundi cha vikoba, vikundi vya vijana na kadhalika, na mkaitumia Forsage kwa ufanisi mkubwa sana, ikawasaidia kutengeneza jumuiya. Uzuri wa Forsage inaweza kuunganisha watu popote pale walipo ulimwenguni, mradi tu wawe na internet. Kwa hiyo unaweza kutengeneza jumuiya yako ambayo inaweza kuwa na watu wengi isiyo na kikomo, kwa sababu hakuna kikomo cha watu kuingia katika Forsage. Hivi ndivyo tunavyofanya na hivi ndivyo programu zetu mbili za Forsage X3 na Forsage X4 zinavyofanya kazi. Sasa acha tuone mfano mdogo wa watu ambao wanafanya Forsage. Wapo wewe utakuwa na wale watu wako watatu, tuseme utasema mimi sisajili watu wengi, lakini watu hawa hawa nitaenda nao, nitawasapoti na tutashare nguvu kwa pamoja mpaka tufike level ya 12.
Sasa utakuwa umetumia dola 19,925 kwenye programu ya Forsage X3 ili uweze kuwa umesha upgrade mpaka kufika level ya 12. Ndivyo utakavyotumia kiasi hicho hicho kwenye programu ya Forsage X4. Lakini kwa watu wale watatu ambao ni mzunguko mmoja tu, programu ya Forsage X3 itakuwa imekutengenezea imekuingizia dola 59,775 na programu ya Forsage X4 itakuwa imekuingizia katika wallet yako dola 79,700. Na katika fedha hizi basi ndipo ambapo ulitoa hizi ambazo zimetumika. Kwa hiyo haya ni mapato, lakini tunataka tuone faida. Ili tupate faida, basi tutachukua mapato haya tutoe matumizi, ambapo matumizi yetu yalikuwa jumla ya dola 39,850, iwapo tutajumlisha hapa na hapa mapato yetu yalikuwa jumla ya dola 139,475. Kwa hiyo tutatoa hizi dola 39,850 katika hizi dola 139,475 na tutabakiwa na dola 99,625, kwa maana ya kwamba katika Forsage X3 tutabakiwa na dola 39,850 na katika Forsage X4 tutabakiwa na dola 59,775. Kwa hiyo unaweza kuona tu iwapo unaweza kwenda na watu wako watatu mpaka level ya 12, utakuwa wewe umetengeneza zaidi ya shilingi za Tanzania milioni 229, dola 99,625 ukizidisha kwa chenchi ya dola ya leo zitakuwa ni zaidi ya milioni 229, kwa sababu hii hesabu hapa nimeipata kwa kuzidisha mara 2,300 ambayo ni chenchi ya chini kabisa ambayo haipo ya dola. Kwa hiyo unaweza kuona hizi ni fedha nzuri ambazo unaweza kuzipata katika njia ambayo ni ya kwako kuwa na upendo na watu, kushiriki katika jumuiya yetu na kushiriki kufanya kazi pamoja na jumuiya yetu. Kazi yetu ni nini? Kazi yetu ni kuwaonyesha watu tu hii fursa, na once wanapojoin katika community, wewe unalipwa na hatimaye unaweza kutengeneza kipato kikubwa zaidi ya hiki, kwa sababu wazia kwamba umeenda na wale watu watatu, hatimaye umetengeneza hichi kipato. Sasa umeshanunua hizi level tayari, tulisema hununui level mara ya pili. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba ukitafuta tena watu wengine watatu ambao utaanza nao kuanzia chini kwenda juu, basi wewe utakuwa hu upgrade kwa sababu zile level tayari ulishazinunua. Maana yake hichi ndicho kitakuwa kipato chako kwa watu wengine watatu ambao utapanda nao pale juu, ambapo utatengeneza dola 139,000 kwa sababu hizi hapa tayari level zote ulishazinunua. Kwa hiyo mapato yako yataongezeka hatua kwa hatua, na unaweza kutengeneza mapato haya kwa muda wote wa maisha yako na kuacha urithi kwa wengine wakaendelea kutengeneza vile vile. Kwa hiyo tunawakaribisha jamani, tujifunze vizuri kuhusiana na programu hii, na hichi tunachozungumza hapa sio ndoto au si dhana, si kitu ambacho tunakizungumza kama hesabu ambazo hazijafanyiwa majaribio. Tutaingia kwenye akaunti ambayo tutaingia kwenye website ya Forsage na tutachunguza akaunti mbili au akaunti tatu, na hizi akaunti tutachunguza ni za watu waliofanya vizuri, ni za watu ambao walifanya vizuri Forsage, na tutajifunza mambo matatu makuu hapa. Kwanza tutajifunza kwamba Forsage inaweza kukutajirisha. Jambo la pili tutakalojifunza ni kwamba programu ya X4 ni kazi ya team, ni kazi ya jumuiya. Lakini tutajifunza kwamba programu ya Forsage ina haki na usawa. Tutajifunzaje mambo haya? Tutaingia katika hii website hapa, na kumbuka tunafanya programu ya BUSD, Forsage BUSD. Hii ni application mpya kabisa ya Forsage ambayo inatumia stablecoin. Kwa hiyo tutaondoa hii screen hapa na tutashare screen nyingine ambayo itatupeleka moja kwa moja ili tuweze kuona live. Basi hii hapa ni website na huu ni mlango ambao unatuwezesha kuona baadhi ya mambo ambayo yanafanyika ndani ya ile smart contract ambayo iko kwenye blockchain. Na hapa tumewekewa lugha au tumewekewa katika muonekano ambao tunaweza kuelewa hata watu ambao hatujui habari za kodi, lugha ya kikompyuta hatuijui. Hii website inaonyesha mambo kadhaa mengi sana, lakini itaonyesha mambo machache ambayo yanaweza kutusaidia. Hapa tunaweza kuona idadi ya members. Kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi zaidi ya watu 237,431 tayari wanafanya Forsage. Lakini tukiangalia hapa ndani ya masaa 24 tayari memba 1401 wamejoin. Hii ni hesabu ya ulimwenguni pote. Kwa hiyo wewe pia unapaswa kuwa miongoni mwa watu hawa watakaoingia kesho. Kila siku unaweza kuona idadi ya watu wanaoingia inaongezeka na unaweza kuona mapato ambayo tayari yametengenezwa kufikia sasa. Kumbuka programu hii imeanza kazi rasmi kabisa tarehe 1 mwezi wa 6 au ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 5 usiku. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 6 ndio watu wengi walianza kujoin. Tayari mapato haya yamepatikana ni bilioni 32,655,062 dola za Kimarekani. Lakini leo tu mzunguko wa mapato katika Forsage ni dola 146,142. Kwa hiyo hii ni programu ambayo inatoa fedha nyingi sana kwa washiriki wake kila siku. Sehemu hii hapa tunaweza ku preview, kuangalia account. Kumbuka tulisema blockchain ni daftari wazi la kidigitali. Kwa hiyo ni rahisi kuona kinachoendelea bila kujua ni nani. Kuna usiri, hatujui ni nani, hatutajua jina lake, lakini tunaweza kuona akaunti yake na hata tunaweza kuona miamala ambayo imeingia katika akaunti yake. Hii ni akaunti ambayo mara nyingi tunaitazama kwa sababu ya jinsi ambavyo akaunti hii inafanya vizuri. Namba 1472 tuta preview hii hapa, akaunti hii imefunguka na huyu mtu tutatazama mambo kadhaa katika akaunti yake. Kwanza kabisa tunaweza kuangalia faida ambayo ametengeneza katika programu hizi mbili za Forsage X3 pamoja na Forsage X4. Lakini kwanza tuangalie hapa. Hapa tayari aliactivate mpaka kufikia level ya 10. Unaweza kuona hapa. Na kwenye X4 tayari aliactivate level zote. Sasa tukiangalia mapato aliyoyapata tunaweza kuyaona hapa katika programu ya Forsage X3, na hapa tutatumia calculator. Kwenye Forsage X3 ameweza kutengeneza dola za Kimarekani 41,350, 41,350. Na kwenye programu ya pili Forsage X4 ametengeneza dola, tutajumlisha pale dola 129,685, 685. Sasa hizi ni dola za Kimarekani 171,000. Lakini acha tuone ameanza lini programu hii. Alianza lini? Yeye alianza tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka jana. Ndio siku ambayo alifungua akaunti yake hii hapa, tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka jana. Na hii Januari haijaisha eh? Kwa hiyo tunaweza kuwa na uhakika kwamba amefanya programu hii kwa miezi isiyozidi 6. Sasa hiki ni kipato alichotengeneza dola 171,035, ambapo ukitaka kuona katika lugha ya fedha tulizozoea Tanzania shillings, zidisha tu hata kwa 2,300, chenchi ya chini kabisa ya dola, na hapa utapata zaidi ya milioni 393,380,000. Sasa hapa tunajifunza nini? Hii ni moja ya akaunti tu ambayo zinafanya vizuri. Tunajifunza kwamba inawezekana kuwa tajiri kwa kutumia Forsage. Huyu ni mtu mmoja tu na anachofanya ni kile ambacho wewe pia utafundishwa kukifanya. Tayari ameshatengeneza milioni 300 kwa miezi 6, na sijui ni kazi gani ambayo umewahi kuota inayoweza kumuingizia mtu kipato hicho kwa muda mfupi namna hiyo. Kwa hiyo kinachohitajika katika Forsage ni kujifunza na kuanza kuifanya. Sasa jambo lingine ambalo tunaweza kutazama katika akaunti hii ni kuhusiana na lile jambo la pili, kuona kwamba ile programu ya X4 ni programu ambayo inafanywa na jumuiya. Na ukitaka kujua unaweza kuona hapa tumefungua zile level zake zote, na utaona kuna doti nyeupe na kuna doti za njano na zingine zimekolea zaidi. Sasa hizi doti nyeupe zinamaanisha ni watu ambao yeye amewasajili direct, lakini hizi zenye rangi tofauti ni spillover au ni wale watu ambao system inamletea, kama vile ambavyo wewe utakapoanza pia katika programu ya X4 unaweza ukakuta watu wameingia katika akaunti yako na malipo umeyapata. Kwa hiyo tulisema hii ni kazi ya jumuiya. Timu nzima inapofanya kazi, basi katika X4 kunakuwa na mapato ambayo yanaweza kuingia. Ndio haya. Hilo ni jambo la pili ambalo tunajifunza.
Acha tujifunze lile jambo la tatu. Tunataka kujifunza dhana ya haki na usawa katika Forsage. Labda tumezoea biashara nyingi ambazo unaweza kushirikisha watu, unakuta wewe mshirikishaji uliyetangulia unafaidika kweli kweli kuliko wale ambao watafuata. Sasa hiyo ni kinyume katika Forsage kwa sababu ya ule ubunifu ambao umetumika, na ubunifu katika Forsage umeleta usawa kwa sababu yule ambaye anafanya kazi kwa bidii ndio atakayepata, haijalishi ameingia kwa kuchelewa au aliwahi. Kwa nini tuna uhakika huo? Tumeona mapato ya akaunti hii hapa, mapato ya kushangaza kabisa ya zaidi ya dola za Kimarekani 171,000 katika programu ya X3 na X4. Sasa tunataka tuone yule aliyealikwa na huyu, na namaanisha yule aliyemwalika, tunasema upline aliyemwalika huyu mwenye ID namba 1472, upline wake je, ana mapato kiasi gani? Sasa ID ya upline wake ni hii hapa, invited tarehe hiyo by this one. Sasa tunaweza tukamuona pia na yeye, je, mapato yake yamemzidi huyu downliner wake? Tukibonyeza pale tutaona akaunti ile imefunguka tayari namba 1433, na tunaweza kuichunguza hapa katika programu ya X3 ameweza kutengeneza dola 17,070 na kwenye X4 ametengeneza dola 60,370. Tukijumlisha hapa tunapata kama 80,000 yeah, tutapata amepata dola 80,000 hivi na kidogo. Sasa downline wake ametengeneza dola 171,000. Huyu hajafikia hata nusu yake, lakini huyu ni upline. Kwa nini hili linawezekana? Hili linawezekana tu katika Forsage, kwa sababu yule anayefanya kazi ndiye anayepata. Kwa hiyo yule ambaye hafanyi kazi hata kama ni upline hatapata. Kwa hiyo mfumo huu unaleta usawa, na kwa ubunifu huo mfumo huu utaendelea kuwepo siku zote. Ni mfumo ambao unakupa haki. Ingia, fanya kazi kwa bidii, unaweza kumpita hata yule aliyeanza siku ambayo mfumo huu umefunguliwa rasmi. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo tungependa kujifunza katika website hii, na tunaweza kujifunza mengi zaidi. Tuendelee kuhudhuria mafunzo, na sasa nitamalizia zile slide zangu katika nitamalizia zile slide zangu ambazo niliziacha hapa. Tunaenda kumalizia mafunzo yetu. Sasa unaweza kuwa umeanza kujiuliza tunaanza kwa shilingi ngapi? Amesema tuanzie level za juu juu. Unaweza kuangalia hapa kwa T shillings levels. Nataka kuanzia level, ukiamua kuanzia katikati, tuseme unataka kuanzia level ya katikati ili uwe umepunguza kazi, unatakiwa uwe na 1,575,000, na hapa tutaongeza 25,000 kwa sababu tutaongeza dola 10 ambazo zinatumika kama gharama ya malipo kusafirisha hizi USD. Tutanunua kitu kinaitwa smart chain. Kwa hiyo tunaweza kusema jumla kabisa ni 1,580,000. Ukitaka kuanzia level ya 7 ni hapa 3,200,000. Hivyo ndivyo utapata orodha ya inayoonyesha level yote ambayo unataka kuanzia. Kwa hiyo yule anayeanzia level ya juu anakuwa amebakiza kazi kidogo kumalizia ile level ya mwisho. Unaweza kuona jambo moja hapa, kile ambacho mtu anaweza kuwa ametengeneza. Iwapo mtu atafika ile level ya 12, kumbuka lipo la mtu mmoja tu katika level ile ya 12, lipo la mtu mmoja tu ni dola 9,900. Radhi, ni dola 9,900. Kwa hiyo dola 9,900 ni shilingi ngapi? Hii hapa. Hili ni lipo la mtu mmoja. Mtu mmoja tu utakayesaidiana naye akafika hapa. Akifika tu hapa, hapa atakulipa dola 5,000, hapa atakulipa dola 2,500, hapa atakulipa dola 1,250, hapa atakulipa dola 9,900. Kwa hiyo lipo la hapa tu ni zaidi ya milioni 23. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba utakapoanza Forsage utahitajika ujitahidi kabisa kuhakikisha unafika level ya 12, lakini pia wale rafiki zako ambao utakuwa umewaalika na wao waweze kufika level ya 12 ili waweze kukulipa mapato haya makubwa, lakini na wao pia waweze kulipwa na wale ambao watakuwa watakuja baadaye, na kuhakikisha basi jumuiya nzima inaweza kufikia ufanisi wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo baada ya kujifunza mambo haya, acheni tumalizie mafunzo yetu hapa.
Hii ni summary ya mambo machache mazuri mazuri ambayo mimi nimeona katika mambo tuliyojifunza kuhusiana na Forsage. Forsage hii ni programu kwanza ni ya kisasa kabisa, kwa sababu inatumia ile teknolojia ambayo kila mtu anataka kuijua, teknolojia ya blockchain, na haikuhitaji kuwa na vitu vingi, inakuhitaji tu kuwa na simu yako na unaweza kubadilisha maisha yako, hali yako ya maisha na familia yako inaweza kubadilika kabisa iwapo utaitumia vizuri Forsage. Mtaji ambao unaweza kuanza nao ni mdogo kabisa, lakini maajabu yatakuja katika mapato ambayo utatengeneza kadri unavyoitumia programu yetu ya Forsage. Lakini malipo yake inafurahisha kwamba unalipwa 100%, haulipwi commission, haulipwi commission, unalipwa malipo yote ya fedha ambazo zinapatikana kwa wewe kufanya kazi. Hakuna kitu kama hichi katika ulimwengu wa leo isipokuwa katika Forsage peke yake. Hii ni platform ambayo hakuna yeyote atakayekwambia ulipie. Hakuna malipo ambayo yanaenda hata kwa yule mtengenezaji wa hii programu, kwa sababu hii ni smart contract inafanya kazi katika blockchain. Forsage ni mfumo ambao unaweza kukuunganisha na watu popote pale walipo, popote pale duniani walipo, kupitia internet wanaweza kuungana na wewe na mkatengeneza jumuiya yenu ya ulimwengu mzima. Ni mfumo ambao hauna mmiliki yeyote. Mimi na wewe tunapoanza kutumia, sisi tunakuwa ndio wamiliki, lakini tunakuwa wamiliki ambao tunafaidika, sio kwamba tuna uwezo wa kufanya mabadiliko yoyote katika mfumo huu. Mabadiliko tunaweza kufanya ni kuamua tunaweza kutumia application hii kwa mfumo upi ili tuweze kufaidika zaidi. Namalizia mafunzo yangu kwa kibonzo, kile kibonzo chetu ambacho tumekizoea na kipenda kwa sababu kinatukumbusha jambo muhimu sana ambalo linatuvuta nyuma. Tunapomtazama farasi huyu, unaweza kuona mahali alipofungwa. Amefungwa kamba kwenye kiti cha plastiki ambacho uzito wake haufiki kilo 2. Lakini farasi huyu amevumilia jua na njaa hapa kwa muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu katika akili yake anajua amefungwa mahali asipoweza kuondoka. Yaani akili yake inamwambia hapa siwezi kutoka kwa sababu tayari nimefungwa. Lakini vipi farasi huyu akiondoa wazo hilo kichwani, akasema nataka nijaribu kutembea. Je, kiti hichi chaweza kuwa ni kizuizi kwake? La hasha. Sasa tunajifunza nini kwa farasi huyu? Farasi huyu kinachomzuia kuondoka hapa ni jambo ambalo liko kwenye akili yake. Hapa kuna maandishi yanasema, sometimes the thing that is holding you back is all in your head. Labda umeona mabilioni, umeona dola milioni 300 ambazo mtu katengeneza, na unasema hizo mimi siwezi. Tayari umefungwa kamba katika kiti cha plastiki, na wewe unaamini umefungwa katika mti mkubwa ambao huwezi kuuvunja na kuondoka hapo. Kwa hiyo tunapaswa kufungua mawazo yetu na kuanza, yani unapoona fursa ingia, anza kuifanya. Kwa hiyo zile dhana ambazo ziko katika kichwa chako utakuja kugundua zilikuwa si halisi, kwa sababu hatimaye lazima utafanikiwa. Basi ndugu zangu, mabibi na mabwana, ninakuomba yule aliyekualika leo, ninaamini kabisa baada ya siku chache utamtafuta na kumshukuru sana sana sana. Basi mimi nikutakie usiku mwema, uende ukitafakari na kufikiria kwa kina mambo haya ili tuweze kuanza pamoja na kufanya kazi katika programu hii ya kisasa, ukiwa kama miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuelewa programu hii, na bila shaka utatumika kwa ajili ya kuwasaidia wengine wengi ambao wanatafuta jambo la kufanya lenye uhakika lakini wamekosa. Basi kwa kufikia hapo nitarudisha kijiti kwa kiongozi wetu Maruba, alafu atamalizia mkutano huu wa leo. Asanteni sana na niwatakie usiku mwema.
Hey. Na yani Yona, nakupa saluti kwa mikono. Usitoe video, usitoe video, usitoe video Yona, rudi. Rudi, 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 rudi. Nakupa saluti kwa mikono miwili. I give you respect and I'm proud of you. Yani sijui ni lini nimewahi kuenjoy presentation kama siku ya leo, na nitakwambia kitu kimoja. Mimi ni mwalimu, nimefundisha chuo miaka 10 na nimekuwa sana nikitrain vijana, nikifundisha vijana, na kwa hiyo najua ninachoongea, nitakachokisema hapa nakiongea with experience, with expertise. Kwa kweli I want to copy you. Yani mimi mara nyingi waga niko very original.
Joseph akifanyaga kitu mimi nakichukua kile naenda kukio, yani nakichukua na mimi naenda kufanya cha kwangu. Nikiona kitu fulani nakichukua naenda nakitengeneza cha kwangu. Lakini sio siri, umenikosha moyo mpaka I want to copy you. Yani I want to copy it. Yani I want, sio, yani sio kucopy it, yani natamania nitengeneze program nizichukue timu zote. Leo More Than Conquerors peke yao, hebu njooni mpate training ya Yona, hebu ongea na hawa More Than Conquerors peke yao kuhusiana na new members. Kesho Kings Family wako wapi? Njooni, njooni. Yona leo anaongea na Kings Family, anafundisha with clarity Forsage leo ni nini. Kesho kutwa The Champions wako wapi? Muda fulani Yona anakuja, because ulichokifanya, fuatilia comments zote, magwiji wote wa Forsage wame appreciate. Kiongozi Juma, Kiongozi Godwin, Kiongozi Moleka, Kiongozi Lightness, Kiongozi Eva, fuatilia utaziona hizo comments zote, wanasema huyu jamaa ni noma. Naomba tu nikuulize swali moja tu. Nani aliyotengeneza haya material?
Haya material nimecopy kama unavyosema unapenda kucopy na vitu.
Kutengeneza, najua umecopy, lakini nani ambaye ameandaa?
Nimeandaa peke yangu.
Okay. Sasa mimi pia nimekuwa nikiandaa materials nyingi, naelewa energy ambayo mtu ameweka hapo. Yaani hapa ametumia wiki kadhaa kuvichora hivyo vitu vyote. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ana passion na kitu anachokifanya, ndio maana anaweka nguvu nyingi. Mimi pia nimefanya haya yote kwa sababu nina passion. Kuna kitu nakiamini kinachonisukuma. Halipi kutengeneza haya material, lakini watu watayatumia, watafaidika. Kwa nini? Kwa sababu yani nia yake inapimwa kwa hiki kitu ambacho anakifanya. Sasa hii nia ndio ambayo inatusukuma sisi tumshike mkono Yona ili yeye aweze kufikia ndoto zake binafsi, kwa sababu ya ile nia tu. Na ile nia sasa ndio inayomfanya Yona leo anakuwa kiongozi mmoja mkubwa ambaye nimeona watu wanamchukua wanamuweka kwenye magrupu tofauti tofauti. Huyu Yona huyu nilikuwa sijajua ni kwa nini. Yaani yeye alikuwa ana grupu lake ambalo lipo. Nikaja nikaona Kings Family wamemwadi magrupu yote manne, Kings Family 1, Kings Family 2, Kings Family 3, Kings Family 4, Kings zote wamemwadi. Sikuwahi kujua ni kwa nini. Na mpaka nikaona amefunga safari kutokea Bukoba kwenda Mwanza, kutokea Mwanza kwenda Bukoba, na nikapewa comments pembeni nilizokuwa nazisikia, basi zinanionyesha kwamba kitu ambacho Yona na viongozi wengine wanaofanya vizuri wanachokuwa wamefundishwa wanakichukua wanakifanyia kazi. Sasa energy aliyoiweka soon itaanza kumpa fedha nyingi, kwa sababu watu wengi watamfata, na wakimfata maana yake ni pesa. Watu watamfata tu, yani yeye mwenyewe, kwa sababu ya nguvu aliyoweka, upendo mkubwa aliyoweka kwenye kazi yake. Na ndio maana kwa kweli, yani mimi najivunia sana, yani I'm so proud, yani sijui, yani hata sijui hata nifanyeje, lakini ukweli ni kwamba nafikiri yani kweli kuchukua kazi yako mimi na kuitumia, yani ni kuitumia tu, naweza nikaweka rangi ambazo nazipenda mimi, lakini this is classic, classic, yani very simple. Kagonga blockchain katika lugha rahisi, kapiga Forsage, kaingia kwenye system, karudi, na muda bado umebakia. Na hii ukimwangalia hapo, kuna mtu mmoja amesema, anaitwa Mr. Idris, ni mtu mzima sana, yuko Zanzibar, kasema ikifika kesho hii video tu tumeipata. Maana yake ni kwamba jina la hii video naenda kuiandika Forsage Smart Contract Made Simple by Mr. Yona. Yani Forsage imekuwa made simple. Yani ni kama mpira tu, yani mpira wale timu inayojua inayopiga mapasi tu kirahisi rahisi. So brother, you deserve this. You deserve respect kwa timu yetu ya Achievers International. Kwa kweli kuna watu wanaokuwa wanapiga kazi kwenye ground, lakini jamii inakuwa haiwaoni, wanaitwa unsung heroes. Lakini sasa kupitia haya mafundisho watu wanapokuwa wanakuja, kwa kweli tutakuja kuona vitu vingi vinavyokuwa vinaendelea. Tumeona watu wengi sana watakuja. Kuna watu kule wanaitwa kina Mr. Shoto, utawaona kwenye picha zinazokuwa zinaongelea. Kwa kweli mimi sio siri, leo nimefurahi sana kwa sababu mimi tangia leo sitokaa nifundishe tena Forsage kwenye public. Yani sitokaa nifundishe tena Forsage. Yani Forsage sijui X3 sijui kafanyaje. Kuna watu wanaofundisha vizuri zaidi yangu mimi. Yani sitokaa nifundishe, mimi nitakuwa nafundisha tu numbers, nitakuwa nafundisha vile ninavyofanyia research, leadership na nini, kwa sababu kuna watu yani wana midomo ya dhahabu, golden mouth. Mtu anafungua, watu wamekaa wanatulia, wanafanya mpaka dakika ya mwisho, watu mia, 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 mia kwenye magrupu kote, naona message zinavyokuwa zinaingia. Yona, mimi nitakuomba tu kitu kimoja, fanya project moja ambayo yani rough hata ya wiki moja, yani nataka yani wiki nzima tu new members kuongelea Forsage ipigwe tu new members, twende group la Zanzibar wakapigwe, twende sijui group gani likapigwe, kwa sababu hatuwezi tukaweka wote kwa pamoja, wapigwe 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 wapigwe, yani hivyo hivyo kama mimi ambavyo na kina Joseph tumekuwa tukipigia huffing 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 huffing, hapo itapigwa Forsage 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 Forsage. Ikitoka pale, maana yake huo mwezi wa pili na imani kwamba kuna watu watapata hela nyingi, na hizi hela ambazo zinaongelewa hapo naiona kwenye mahesabu, hizo hela zikipelekwa kwenye huffing, hizo hela zikipelekwa kwenye huffing, ndipo watu watakapoenda kuwa mamilionea. Umeona? Na hiki kitu naomba muamini kitu kimoja. Kama kweli kuna watu wapya wanakuja, wanaweka nguvu zao na kuja na kitu kama hiki, maana yake ni kwamba hii jumuiya ni kubwa na ni jumuiya bora zaidi ya vile tunavyotegemea. Yani hii ni jumuiya ambayo inabadilisha maisha na inawafanya vijana wengi waweze kufocus kwenye vitu vya maendeleo zaidi ya vile tunavyotegemea na tunavyoona. Leo tumemuona Yona, lakini wapo Yona wengi sana ambao hawapati nafasi, hawajapata nafasi ya kuja kwenye Zoom, dunia nzima ikawaona. Lakini katika mazingira waliopo, katika hali ya kawaida huko chini na makaratasi na kuandika ubaoni, wanafanya wote hao. Yona nikiwa namsifia Yona na wasifia hao wengine wote, ni big up kwa kila mtu, mwanaume na mwanamke yoyote ambaye anajitoa kuhakikisha kwamba hii jamii inakuwa ni chanzo cha mabadiliko kwa watu wote. Mwenyezi Mungu awabariki. Jasho lenu lote ambalo mnalitoa kuweka katika jumuiya hii bila kutegemea sifa, bila kutegemea malipo yoyote, Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa. Yule anayetoa sana anapokea sana, yule anayejitoa sana anapokea sana. Tuliona mfano kwa kiongozi Moleka alivyokuwa amejitoa sana wakati timu ya The Champions anaianzisha. Alivyojitoa, maana yake ni kwamba alipokea sana na akawa ni chachu ya mabadiliko kwa timu nyingine yote. Sasa hivi kiongozi Lightness na Gabriel wanavyojitoa sana, unaweza ukaona jinsi ambavyo wana influence Tanzania nzima. Kiongozi Juma na wenzake wote wanavyokuwa wanajitoa, maana yake ni kwamba we are making the society better kwa elimu tunayokuwa tunaitoa. Sasa hii elimu sasa watu wakianza kuifanyia kazi, wakaanza kuapply. Leo Yona amewaambia kwa urahisi kwamba hiki kitu tukifanye kama kitu ambacho tumekizoea, vitu vya kawaida tu, mifuko ya pensheni, mambo ya pensheni ya social protection, ya hifadhi ya jamii, mambo ya vikoba ni hifadhi ya jamii, mambo ya visakos, mambo ya kila kitu, zile concept zote zimewekwa katika blockchain, lakini kule zinatunzwa na watu. Hapa kuna codes ambazo zimeweka zina control kila kitu. Akakwambia mnaweza mkaenda kwenye hivyo vikundi vya watu mkawaonyesha namna nyingine ya kuweza kusaidiana na kusonga mbele kama jamii. Yani alivyoidadavua hii concept na kuiingiza sasa katika hali yetu ya kawaida ya maisha, maana yake na imani kabisa kwamba watu wote ambao wako hapa leo wameshajua base, sehemu ya kwenda kuanzia na kuweza kuingiza community nzima, kwa sababu hii community, wala hata usiogope, iko fair, iko fair. Wewe una nafasi ya kufanikiwa na mtu mwingine ana nafasi ya kufanikiwa, yaani kila mmoja ana nafasi ya kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tupo tunapambana hawa watu wapate elimu ya kutosha ili waweze kuitumia hii platform kuweza kufanikiwa. Kundi la kwanza litafanikiwa, litaingia kwenye halving, litakuwa mamilionea. Kundi la pili litakuja, halving itakuwa imeisha, wao watakuwa wanapata hizi hela za kutumia. Kundi la tatu litakuja, ile Forsage bado ipo, hakuna mtu wa kuiondoa, itaendelea kuwepo. Kwa hiyo sasa wanahitajika walimu wengi, wanahitajika vijana wengi wenye nguvu, wenye nia njema ya kwenda kujitoa, kama ambavyo hawa watu wanakuwa wanafanya kazi, wanazunguka usiku na mchana katika mazingira magumu, lakini hivi vitu vyote ni kwa sababu wana vision kubwa. Sasa ndugu zangu, leo mmepata elimu kuhusiana na Forsage katika lugha rahisi. Kesho tena njooni, mtafundishwa namna ya kufanya Forsage, namna. Leo mmefundishwa Forsage ni nini, inafanyaje kazi. Kesho tunafundishwa namna ya kufanya Forsage, namna ya kufungua wallet, namna ya kutunza fedha zako kwenye cryptocurrency, namna ya kujisajili, namna ya kuupgrade. Umeona? Hilo ndio somo la kesho. Kwa hiyo wale wote wapya ambao walikuwa wafahamu, kesho njooni tutafanya mwendelezo wa kile. Jumatano mtanikuta mimi nasimama na namba, cheza na namba, cheza na vision, cheza na halving. Nitakuwa naongea hicho hicho kitu mpaka kieleweke. Sasa kazi yako wewe ukitoka hapa, hakuna kurelax. Chukua simu yako, anza kuwatafuta watu, angalia watu wa kwenda kuwafikia, vikundi vya vijana kwenda kuwasaidia, kwa sababu tunachokifanya ni chema, baadaye watu watakuja kuwashukuru. Natumai mimi nimekuwa very very emotional leo baada ya kuguswa sana na kitu alichokifanya Yona. Haiwezekani tu hiki kitu kikapita hivi hivi. Kwa hiyo anastahili sifa zake, na viongozi wengine waje tena, wengine waweze kuja kuona. Siku ya Alhamisi mtamuona kiongozi Moleka akigonga pale kwenye build up. Wiki ijayo tutawaona viongozi wengine, na huo ndio utajiri wa community tunaoitengeneza. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana wote ambao mmehudhuria, wote ambao mmetenga muda wao. Tuonane kesho na tukapige kazi. Forsage inaenda kutusaidia katika halving, na watu wengi katika community yetu wataenda kuwa matajiri na wataenda kufikia financial freedom. Bye bye.